Shika sadaka yako mkononi, naomba mshike. Shika sadaka yako mkononi, rafiki yako sadaka yako. Familia ya mwisho. Naomba spidi. Shika sadaka yako mkononi, na shika sadaka yako, na weka sadaka yako na
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naona hapa mamia ya waombolezaji wakitoka kanisani kuaga mwili wa mpendwa wao, mtoto wetu mpendwa Erickson Eric, na pia mama yake mzazi pamoja na baba yake wakipita kwenye jeneza la mtoto wao kwa masikitiko makubwa, wakiaga na wakitoa heshima ya mwisho kwa mtoto wao mpendwa. Na baada ya hapo ataelekea moja kwa moja kwenye makaburi ya Kinondoni kwenda kupumzisha mwili wa mtoto wao. Kama Global TV Online tutakuwa pamoja kutoka hapa mpaka makaburini tukukuletea matukio mazima yanayoendelea kwenye msiba huu mzito ambao umeacha simanzi kwa watu wote wa rika lote, wazazi, walimu, ndugu, jamaa na marafiki. Tuko pamoja na nyuma ya kamera niko naye Juma Kakunda pamoja na Dennis Mtima. Tuko hapa tutakuletea kila kitu kinachoendelea msibani hapa. Ni mimi Imelda Mtema.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi naitwa Lawrence Malangwa. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Dr. Digna ambaye ni mama wa marehemu Erickson anafanyia kazi. Sisi kama ofisi na kama waajiriwa ofisi ya mkuu wa mkoa tumepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa ya kifo cha Erickson. Siku ya tukio tulikuwa ofisini, mama yake pia alikuwa ofisini na alikuwa na kazi muhimu ya kuandaa swala la upimaji wa afya kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na yeye ndiye alikuwa coordinator mkubwa katika maana kiongozi wa ile timu. Kwa hiyo tulikuwa naye ofisini. Kwa hiyo kimsingi tukio limetusikitisha sana na tumeshtuka, na bila kuwa na moyo mkuu huwezi kuamini. Lakini sasa nichukue fursa hii kumpa pole sana Dr. Digna na Dr. Eric kwa tukio hili. Lakini kama ambavyo viongozi wa dini wamesema, Mungu ndiye kimbilio letu. Kwa hiyo mtafuteni Bwana na atawageuzia uso wake na atakuwa mfariji na mfariji mkuu kuliko wengine wote. Kwa hiyo lakini pia kama mwajiri wa mama tumeshirikiana na familia tangu ambapo tukio limetokea, tumekuwa naye nyumbani, lakini tumekuwa naye katika mizunguko yote ya kufikia swala hili hapa na kuhakikisha kwamba taratibu zinazotakiwa kufuatwa zinafuatwa kwa wakati. Na sisi kama serikali tunapenda kulaani tukio hili na tunaamini kwamba vyombo vya usalama vimechukua hatua na mkondo wa sheria utafuatwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa kuwapa pole sana wanakanisa, sababu najua kijana huyo alikuwa ni pengine ni mhudhuria wa Sunday nzuri, Sunday schools na mambo mengine, kwa hiyo mnamfahamu. Kwa hiyo kwa niaba ya ofisi niwape pole sana jumuiya nzima ya kanisa la KKKT Kisaranga.
Mimi naitwa Dr. Rashid Said Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na tuko ofisi moja na mama wa marehemu Erickson Eric Kimaro. Dr. Digna Liwa ni msaidizi wangu idara ya afya katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia Dr. Eric Muhumba naye ni classmate pia. Ni classmate, ni rafiki yangu. Lakini pia kwa sababu yuko kwenye sekta ya afya pia yuko katika sekta ambayo mimi naisimamia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kwa niaba ya watumishi wote wa sekta ya afya katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa niaba ya watumishi wa afya na wale wengine ambao wanasaidia sekta ya afya katika idara ya afya ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nieleze kusikitisha.
Kwetu kwa tukio hili baya kabisa. Sisi tunahuzunishwa sana na mazingira yaliyopelekea kifo cha mtoto wetu Erickson Eric. Wakati na tumepata taarifa za msiba, tulikuwa na mama wa marehemu, kwa sababu kesho tunazindua, kama alivyosema mwakilishi wa mkuu wa mkoa, tunazindua kampeni kubwa sana ya siku 10 ya uchunguzi wa afya bila malipo katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Sasa mganga mkuu wa mkoa afanye kazi hizo yeye mwenyewe, kuna waratibu wake, na mratibu kwenye eneo hilo alikuwa Dr. Digna Riwa. Kwa hiyo tangu asubuhi tulishirikiana naye, tulifanya press release mpaka jioni, nadhani kwenye saa 9 hivi anahangaika pale ofisini, anatuma barua kwa lengo la kuwasaidia watu wengine, lakini kuwasaidia watoto wengine kama marehemu Erickson Eric Kimaro. Kwa hiyo tunathamini sana mchango wa Dr. Digna Riwa, tunashirikiana naye pale vizuri sana, na kwa kweli sisi tumeguswa sana kwa tukio hili. Mimi wakati napata taarifa kwamba hali ya mtoto ni mbaya na anapelekwa Mloganzila, nilikuwa Mwananyamala, lakini nilisimamisha shughuli za Mwananyamala nikasema ngoja nikimbie kuelekea Mloganzila. Lakini nafika hapo njiani nikapata hiyo taarifa za msiba. Kweli nilisikitika sana. Kwa hiyo katika watu ambao walilia pamoja na familia ya marehemu ni mimi pia, tulitangulia pamoja. Wakati familia inatoka Mloganzila mimi nilikuwepo pale pia. Kwa kweli ni mazingira ya kusikitisha sana, na ni ngumu kueleza namna tulivyoguswa. Inawezekana maneno yangu yasibebe uzito wa namna tulivyoguswa kama watumishi wenzenu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nirudie sana kuwapa pole sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.